Kwanza kabisa nachukua fursa hii kupongeza sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi ya mkoa wa Dodoma, serikali ya mkoa na serikali ya wilaya pamoja na uongozi wa jiji kwa namna ambavyo kwa siku zote umeshughulikia swala hili la wafanyabiashara hapa Sabasaba, na kama ilivyosemwa leo, naamini kabisa hii ni njia nzuri ya utatuzi wa changamoto nyingi za eneo hili la Sabasaba, na wafanyabiashara wetu watafanya kazi katika mazingira rafiki ambayo pia hayatakuwa na changamoto nyingine yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa ameshatoa maelekezo, kwa hiyo baki sisi kuweza kuyasimamia na kuyatekeleza ili wafanyabiashara wa Dodoma wa soko la Sabasaba waweze kufanya biashara yao katika mazingira ambayo yatawafanya pia waweze kuimarika zaidi kiuchumi, na ndio dhamira njema ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Na kama ilivyosemwa hapa ya kwamba soko hili kama masoko mengine ni kati ya masoko ambayo katikati ya jiji la Dodoma, na tunaamini kwa utaratibu uliowekwa utalifanya soko hili liendelee kuwa bora pasipo kuleta sintofahamu yoyote na changamoto yoyote, na mwisho wa siku wanufaika wafanyabiashara wa hapa wataendelea pia kunufaika na biashara zao kwa sababu ya utaratibu mzuri ambao serikali ya mkoa na wilaya umeweka, lakini na uongozi wa chama pia umetoa maelekezo yake. Kwa mimi nina furaha ya kwamba baada ya sintofahamu ya muda mrefu leo wananchi wafanyabiashara wamepata mwanga wa nini kinaendelea na hatua ambazo zinafuatwa, na naamini kabisa hii ni njia mojawapo pia kuweka urafiki na undugu mzuri kati ya serikali na wananchi, lakini na chama pia na sisi viongozi wao.
Soko hili lina watu 7,000 na walikuwa na changamoto ni watu wazuri, wanafanya biashara vizuri. Wamekuwa na changamoto, wakaona ni mahali na ni wakati mwafaka waje kwenye Chama cha Mapinduzi, hususan mkoani. Walikuja kuniona mimi mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Walikuwa na changamoto nyingi sana, lakini zile changamoto kushirikiana na serikali ya mkoa na serikali ya wilaya na kushirikiana na jiji la Dodoma, changamoto nyingi kama si zote tumeshazitatua, na wafanyabiashara sasa wanafanya kazi na wanafanya biashara zao kwa raha. Lakini changamoto huwa haziishi siku moja, tutaendelea kuzitatua. Walikuwa na changamoto kwamba magari hayaingii hapa sokoni, yalikuwa yamekatazwa hayafiki, lakini magari sasa yatakuwa yanapita na yatakuwa yanapita yanashusha na kupakia, lakini hatukutaka yaweke stendi. Hiyo wamefurahi sana kwa sababu biashara zao wao ili wauze lazima watu wafike. Sasa watu wanafikaje kama hakuna usafiri, kama daladala haziingii? Lakini sio hivyo tu, hata wao wakija wakitaka kuondoka wataondoka vipi bila daladala? Kwa hiyo daladala zitapita, lakini zitapita kwa utaratibu, si wa kufanya stendi, hapana. Zitashusha, zitapakia, zitaelekeza. Na tumekubaliana na serikali ya wilaya watasimamia hili jambo ili pawe na trafiki ya polisi wa kusaidia kwamba pasilete msongamano. Lakini wao tumewambia kwamba lazima kwenye kila soko kuwe na usafi. Hatuwezi tukaacha masoko haya yakawa machafu. Jiji litahakikisha kunakuwa na vizimba na vizimba vitakaa kule, watafanya kazi bila wasiwasi. Lakini jingine tuliyokubaliana ni kwamba walikuwa na wasiwasi, wanaambiwa kesho tabomolewa, kesho tabomolewa. Hii iliwapa tabu sana. Nimewahakikishia wafanye biashara kwa raha mstarehe. Time ya kujenga na kubomoa si kubaya. Tulichokubaliana ni kwamba kama kutakuja wakati wa kutaka kujenga jengo zuri jipya, wao watahusishwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kwa sasa waendelee na biashara zao, wakalale usingizi, wafanye biashara. Wana madeni nitakiwa walipe benki, wana watoto wanasoma shule, hawana pesa ya kwenda hospitali, maisha yao wanategemea soko na hawana mahali pengine pa kwenda kukimbilia zaidi ya CCM. Na CCM ndio hii, na CCM ni yao, na waliituma CCM yao, na CCM yao imeitika na imewasaidia, na mambo mengi sasa yanakwenda vizuri.
Tunamshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa kwa kufika kuongea na sisi wafanyabiashara wa soko la Sabasaba. Tunamshukuru kwa dhati mkuu wetu wa wilaya, mbunge wetu na viongozi wa serikali kwa ujumla waliofika hapa. Sabasaba tulikuwa na hofu kubwa sana kuhusu kuondolewa katika maeneo haya. Tumeteseka muda mrefu kujua hatima yetu, lakini leo tumepata ufumbuzi, na kweli tunawashukuru viongozi wote walioshiriki katika hili zoezi mpaka kuhakikisha limefikia hapa. Hofu yetu imetutoka na tunashukuru Mungu.
Soko ni huduma pia, ikiwa ni huduma pamoja na usafiri ni huduma. Wateja wanakuja kununua na wanayo kuuza na kununua, huwa wote wanaishi kama ni kushabihiana, ni ushirikiano, si ndio bwana? Sasa usafiri unapokuwa mbali, mama mwingine unamkuta kanunua mboga mboga, ana mzigo kichwani, anapokwenda masafa marefu kufata usafiri pia ni adha. Tunashukuru sana ujio wa viongozi kwamba kutuletea huduma za usafiri, kutusogezea karibu.
Ili kwa jambo hili sio kwa tunashukuru sana, kwa sababu huwa hata sisi wafanya biashara tunapata faraja kubwa, na hata sisi tunapotaka kupata usafiri wa kurudi majumbani basi huwa tunashukuru.
Tunamshukuru mheshimiwa kwa kuja hapa, kwa sababu changamoto kubwa tulikuwa hatufanyi biashara, biashara zilikuwa hazitoki kabisa. Lakini wakileta yale magari yakapita hapa, tutafanikiwa kuuza na tukapata mahitaji. Pia changamoto ya pili, kama serikali itatufikiria pia itupe miamvuli ya kuweza kutusitiri, kwa sababu tunafanyia biashara kwenye jua kali, pia mvua ikinyesha tunapata matatizo kwa wafanyabiashara. Kwa hilo ndio tulikuwa tunataka tuiombe serikali itusaidie sisi wafanyabiashara wadogo wadogo hapa Sabasaba.